Shehe, salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi kijana?
Safi.
Tuanze.
Naona baada ya harakati nyingi.
Ah, huu mtandao unazingua.
Unatumia mtandao gani?
Halotel. Je, kimavicho toka.
Sasa mbona Halotel mimi huku natamba nayo?
Ah, sisi huku sasa hivi inasumbua.
Badili mtandao.
Wewe, wakati kifurushi chake hakiwahi kuisha.
Ah, labda kwako sio kwangu. Ah.
Wakati naona Halotel naweza nikajiunga bando la buku likada.
Likakaa muda gani?
Eh?
Hilo bando lako la buku linakaa muda gani?
Yaani kwa matumizi yangu mimi naona linachelewa.
Unapewa MB ngapi?
492 nikijiunga kwa HaloPesa sijui napewa MB 500 na ngapi?
Afadhali yako. Mimi hilo bando ni la masaa tu.
Eh, kwamba Sasa wewe si una mambo mengi.
Ah, sasa si huwaga na nini na posti sana sana YouTube. Sasa YouTube unafikiria ukiposti video moja inachukua muda gani?
Wewe unadhani kwa nini mimi huwa siposti?
Ah, sasa mi tayari nishafikisha subscribers 1,000 kitambo.
Eh, sawa, lakini mimi sina hilo bado la kuwa na posti kila siku nani YouTube.
Ah, yaani unajua mimi ninachokifanya sio kwamba zinakuwa na MB nyingi, shida ni kwenye kuitengeneza.
We ni bando. Yeah. We sijui kuna wifi. Yeah.
Eh,
Eh, we si una wifi.
Wifi umeiona?
I mean, kila nikiingia nakuta mtandaoni nasema ya huyu kijana ana kiwanda cha MB.
Hamna. Yaani shida ni kwamba wewe muda ambao mimi nipo online na wewe unakuwa upo online.
We, yani nikitoka nikirudi upo. Yani unalala na kuamkia umo umo.
Ah. Mimi huyu
Hadi waga muda mwingine nafurahia nasema afadhali hata group langu na mimi nimepata mtu ambaye bado aliishi.
Hivi nani huyo pembeni hapo?
Huyu si Hafizi huyu.
Bwana amejibadilisha.
Em, twende kwenye mada yetu husika, sawa? PID ni nini?
PID. PID ni maambukizi ya bakteria ambayo yanakuwa yametokea kwenye ile sehemu ya fupa nyonga ama tunasema ni kwenye mlango wa kizazi, sawa? Ambapo haya maambukizi yanaanzia kwenye mlango wa kizazi yanaenda kwenye uterus mpaka kwenye fallopian na ovary yenyewe, sawa?
Ndio.
Ehe. Ambapo sasa ili gonjwa la PID, sawa, huwa linasababishwa na bakteria wa aina mbili, sawa, ambapo anaweza akawa ni bakteria wa gonorea, sawa, ama akawa ni bakteria wa chlamydia, sawa. Ambapo sasa hii PID mara nyingi inawapata wanawake ama mabinti kuanzia miaka 15 mpaka 24, mara nyingi inawapata hapo, sawa. Ambapo sasa hapo inawezekana ni kutokana na maambukizi ya aina tatu, sawa. Inawezekana ikawa ni kutokana na tendo, yani ngono, sawa, ama ikawa ni kutokana na mwanamke kutoa mimba.
Sawa.
Sawa. Ama kwa wale ambao wanafanyiwa kile kipimo cha intrauterine device au IUD, sawa. Hiyo pia inaweza kusababisha mwanamke akapata nini? PID. Sawa.
Sawa.
Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba inawapata sana wanawake kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 24.
Kwa mwanamke ambaye yupo chini ya miaka 14 au yupo juu ya miaka 25 hana uwezekano wa kupata maambukizi.
Ana uwezekano wa kupata hayo maambukizi, lakini kitakwimu imekuja kwamba kuanzia miaka 15 hadi 24 hao wanakuwa wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata hii changamoto ya nini? Ya PID. Lakini hii changamoto ya PID pia inawapata watu ambao wanakuwa na partners zaidi ya mmoja. Sawa? Ambapo unakuta labda mwanamume yeye ana wanawake zaidi ya mmoja. Anaweza akawa ameutoa kwa mwanamke mwingine akampelekea maambukizi mwanamke ambaye alikuwa hana hiyo changamoto ya nini? Ya PID.
Sawa.
Ambapo hapo sasa mwanaume huwa hapati PID.
Yeye anapata nini?
Mwanaume anakuwa ni carrier. Mwanaume anakuwa ni carrier tu.
Kuoa. Kwa hiyo inamaanisha endapo mwanaume atakutana kimwili na mwanamke ambaye ana PID, yeye hapati ugonjwa wote, bali yeye anabeba vile
Yeye hapati. Anabeba vile vibakteria, sawa, vya PID. Then baadaye akienda kukutana na mwanamke mwingine ambaye hana, anamwachia nini?
Ndio.
Anamwachia zile bakteria. Sio hapo tumeelewana?
Kwa hiyo sasa ina maana ikatokea sasa ndio mwanamke ana PID, maana tunajua PID kuna madhara yake pia. Sasa je, hiyo haina athari kwenye mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume?
Hapana, hiyo haina madhara yoyote kwa katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Na ndio maana tunasema mwanaume hapati nini? PID.
Na ni yapi madhara ya PID au tuseme kwanza dalili zake, dalili za PID kwa mwanaume?
Dalili za PID, sawa. Dalili ya kwanza ni maumivu ambayo yanakuwa yanampata mwanamke katika sehemu ya tumbo, kuanzia hapa kwenye kitovu kushuka chini mpaka kuja kwenye kiuno, anakuwa anahisi maumivu, sawa. Ambapo sasa hayo maumivu yanaweza yakawa ni makali sana endapo itakuwa ile imeshakuwa chronic. Sasa yanaweza yakawa ni makali sana, ama ikiwa ndo inaanza itakuwa ni yale maumivu ya kawaida ya tumbo. Na maumivu yale ya kawaida, mfano kama yale ya period inazungumzia hapo, yale ya kawaida kama yale ya period, anaweza akawa anahisi maumivu ya namna hiyo. Lakini pia hii PID inakwenda kusababisha mwanamke wakati wa hedhi kupata damu nyingi ama chache, sawa. Sawa.
Sawa.
Anaweza akawa anapata damu nyingi ama chache wakati wa hedhi. Kwa mfano mwanamke akiwa anaathiri wakati wa hedhi anatoka damu chache, unaweza ukakuta damu zikaanza kutoka kwa wingi, sawa.
Wakati wa hedhi.
Ama akiwa anapata damu nyingi anaweza akaanza kutoa damu kidogo wakati wa hedhi, ambayo hii mara nyingi tutaiweka kwenye group la hormone imbalance. Tunasema kwamba PID inasababisha hormone imbalance, sawa.
Sawa.
Lakini pia anakuwa anapata maumivu wakati wa tendo, yaani tunasema kama vile
Sasa maumivu tunasema
naam,
Nakusikia.
Hapa hivi haya maumivu
Ah,
yanatokana na kwamba mtu akishakuwa na PID kwa asilimia kubwa uke unakuwa ni mkavu, unapoteza ile asili yake ya kuwa na uteute, sawa,
ndio.
ambapo unakuwa ni mkavu. Ina maana sasa ukishakuwa ni mkavu, ina maana anakuwa kama vile anachubuka, anaumia, sawa. Lakini pia anatokwa na uchafu wa rangi ya njano, sawa, na ule uchafu unakuwa ni
Sawa. Kwenye sehemu zake za siri.
pale kwenye sehemu zake za siri anakuwa anatoka uchafu, mfano kama vile unaweza ukawa ni mzito ama ukawa ni mwepesi, lakini mara nyingi huwa ni mzito, unakuwa ni wa rangi ya njano, sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini muda mwingine pia kuna wale ambao wanahisi homa, sawa, wengine wanatapika, wanahisi kichefuchefu yani, na maumivu wakati wa kujisaidia haja ndogo.
Ndio.
Ina maana kwa hizi dalili za mwisho ambazo nimezitaja hizo zimekaa kwa baadhi ya watu na sio wote, sawa. Na ni yapi madhara ambayo yanasababishwa na PID?
Sawa.
Moja ya madhara ambayo yanasababishwa na PID, sawa, ni ujauzito kutunga kwenye mishipa ya fallopian tubes, sawa.
Madhara. Ndio.
Ina maana
Ndio. Dalili ya kwanza hiyo ni madhara.
haya ni madhara, sawa. Ujauzito unaweza ukajitunga kwenye nini? Kwenye mishipa ya fallopian, sawa. Ina maana ujauzito hautakuja kujishiza kwenye nini?
Sawa.
Kwenye uterus. Lakini pia madhara ya pili ni ugumba. Anaweza akakosa kabisa nani? Anaweza akakosa kabisa mtoto, yani tunasema anaweza asishike ujauzito, sawa. Lakini nyingine ni kwamba mayai ama ovary zile zinaweza zikapata changamoto ya kutoa usaha, yani ikapata kama vile infection ambayo inasababisha kule kwenye ovary panakuwa panatunga mfano wa usaha. Lakini tu huo usaha hautaishia hapo, sawa. Ule usaha unaweza uka-affect sehemu nyingine za mfumo wa uzazi wa nani, wa mwanamke, kuanzia kwenye fallopian tubes kuja mpaka kwenye uterus.
Sawa.
Bado anaweza akapata tena hiyo changamoto ya kuwa na hali ya vijiusaha vinatoka, sawa.
Sawa.
Lakini madhara mengine ni maumivu sugu ya tumbo ama ya pelvic, sehemu hii ya chini ya kitovu, anakuwa anapata maumivu yale sugu kabisa, sawa.
Sawa.
Kwa hiyo hayo ndio madhara ambayo yanakuwa ni makubwa kwenye upande wa PID.
Naam. Sasa na kwa mtu ambaye ndiyo kashajifahamu kwamba ana PID, je, dalili kwanza huwa zinaanza kuonekana baada ya muda gani? Baada ya kupata maambukizi, yani kashapata maambukizi kwa muda gani ambapo ndo dalili zinaanza kuonekana?
Dalili zitaanza kuonekana kuanzia wiki moja mpaka siku 14, sawa, siku 7 mpaka 14 dalili zitaanza kujionyesha.
Ah.
Hapo ndiyo dalili zitaanza kujionyesha.
Kwa hiyo je, ikitokea sasa mtu kapata maambukizi alafu na bado zikapita hizo siku, je, inaweza ikatokea au dalili zinaweza zikatokea nyuma ya hizo ya kuanzia hizo siku 14?
Hapo pia
Hapo imekaeje kaeje?
itakuja pia kwenye swala la kiwango cha wale bakteria walinzi ambao wanapatikana katika sehemu ile ya mfumo wa uzazi wa mwanamke, sawa. Kuna wale bakteria walinzi ambao wanaitwa normoflora.
Sawa.
Ina maana wale wakiwa wako chini sana, ina maana maambukizi yatawahi kuonyesha dalili kwa haraka, kwa sababu hakutakuwa hakuna zile bakteria za kupambana na ile changamoto ya nini, ya PID, ama wale bakteria ambao ni waambukizwaji, sawa.
Sawa.
Kwa kutokana na kiwango cha normoflora ambao wanapatikana katika sehemu ya ya uke wa mwanamke, wale ndio wanaweza wakasababisha muda mwingine ikawahi kuonekana zaidi kutokana na kiwango cha wale bakteria walinzi walioko pale katika sehemu ya nini, ya mfumo wa uzazi wa mwanamke.
Ndiyo. Sasa inapotokea mtu kajifahamu kwamba ana maambukizi ya PID, ni jambo gani la kwanza ambalo anatakiwa kufanya kwa ajili ya kumsaidia kuondokana na hiyo kadhia?
Ndio.
Maana miongoni mwa dalili zake hapo ni kutokwa na harufu kali na mbaya sehemu za ukeni. Je, anaondokaje kwenye hiyo kadhia pale ambapo ametambua na bado hajapata wasaa wa kwenda hospitali? Ni ipi huduma ya kwanza?
Okay. Cha kwanza hapo, cha haraka zaidi, kwanza tunasema kwamba itabidi astopishe baadhi ya matendo, mfano kama vile kufanya tendo lazima astopishe kwa ajili ya kuzuia kuambukiza wengine, sawa. Lakini baada ya hapo itabidi awe anausafisha uke vizuri, sawa.
Ndio.
Anausafisha uke kwa namna inavyotakiwa, kwa sababu hapo kunakuwa hakuna tena walinzi wale wanaopatikana katika sehemu ya nini, ya uke.
Sawa.
Lakini pia ni vizuri zaidi akawahi hospitali kwa ajili ya dawa, kwa sababu hili tatizo la PID linapokuwa limekuwa sugu linakwenda kusababisha haya madhara ambayo tuliyataja hapo nyuma.
Sawa. Sawa.
Hizo ambazo mtu ambaye amepata maambukizi ya PID anaweza akafanya kwa haraka zaidi, kwa maana pia itakuwa ni kama vile kero kwake yeye, atakuwa anahisi kama mateso, maana changamoto ya PID hii huwa inasumbua sana wanawake.
Haya, na suluhisho, je, kuna tiba ya moja kwa moja ya PID au mtu anapopata huo ugonjwa ndio kwamba hautibiki kama magonjwa mengine, au yenyewe imekaeje hapo kuhusu swala la PID?
Okay, hapo tiba ipo ya moja kwa moja, suluhisho la moja kwa moja lipo, sawa, ambao sisi kama RJ Health Service tunatumia bidhaa ambazo zinatengenezwa na kampuni ya BF Suma, Bright Future Superior Manufacturer of America, BF Suma, ambayo inaitwa Femicare. Hichi kirutubisho lishe ni kirutubisho kizuri sana na kinawasaidia sana wanawake kuondosha changamoto ya PID moja kwa moja, sawa.
Ndio.
Na wamekuwa inafanya inaondoa changamoto hii kwa haraka zaidi. Huwa wanatumia mara nyingi ndani ya siku 7 tu na changamoto hii inakuwa imepotea kabisa, sawa.
Ndio.
Na pia kirutubisho hiki cha Femicare kinakuwa kina uwezo wa kuondosha changamoto nyingi za mfumo wa uzazi wa mwanamke, mfano fangasi, sijui miwasho aina mbalimbali, maambukizi ya aina nyingi huwa kinasaidia.
Sawa.
Na hata wale ambao wana hormone imbalance pamoja na wale ambao unakuta wana uvimbe kwenye kizazi pia huwa wanaitumia hii, kwa sababu hii ni feminine cleanser. Hii inakwenda kusafisha mfumo wa nini, mfumo wa uzazi. Pia inaacha na wale bakteria walinzi ambao wale tunaoita normal floras, sawa. Kwa hiyo mtu anapotumia kirutubisho hichi cha Femicare yani anaweza akawa pia sio mwathirika wa changamoto yoyote, lakini akaitumia kwa ajili ya kulinda mfumo wake wa uzazi, kwa sababu hichi ni kirutubisho kizuri sana ambacho kimewasaidia na kinaendelea kuwasaidia wanawake wengi sana.
Sawa. Na mteja anakipateje? Kwa mfano sasa mtu ndo tayari kasha kutwa na hilo tatizo, maana hai hapo tunazungumzia hiyo ni tiba mbadala, sio tiba ambazo tushazoea mahospitalini tunapokwenda. Maana hospitalini unaenda famasi. Je, sasa hizo bidhaa zenu unazipata wapi ili mtu aweze kuondokana na hilo tatizo?
Bidhaa zetu hizi huwa zinapatikana ofisi zetu, japokuwa kuna baadhi ya mikoa ambazo hamna hiyo ofisi za kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa amepatwa na hiyo changamoto anaweza kufika katika ofisi zetu ambazo zinapatikana katika mikoa ambayo Kuna ofisi, lakini pia kwa wale ambao katika mikoa yao kunakuwa hakuna yale maduka ya BF Suma, tunaweza tukawafanyia delivery, tukawaagizia kutoka kwenye ofisi za karibu ambazo zipo karibu nao.
Sijafali.
Sasa kwa wale ambao wapo mbali na wanahitaji masuala ya delivery wanakupateje?
Hapo kuna mawasiliano yangu, wanaweza wakanitafuta, sawa,
Ndio.
ama wanaweza wakani DM kwenye page yetu ya RJ Health Service na wakapata huduma hiyo moja kwa moja.
Haya basi sawa, na imani mwenye masikio amesikia, mwenye macho ametazama. Kwa wale wote ambao wana matatizo ya PID au tunasema ni UTI sugu kwa watoto wa kike, tatizo hilo tiba yake ipo, na kwa mujibu wa daktari wetu Bwana RJ ni kwa muda wa wiki moja tu tatizo linaweza likawa limeshakuisha. Kwa hiyo kwa wale wote wenye matatizo mnaweza mka DM akaunti yake, private account ipo Instagram RJ Health Service, au ukamtafuta Facebook RJ Health Service, au ukiona umekosa kumpata Mic Media TZ tupo hapa, ukitutafuta sisi utakuwa umemfikia yeye kirahisi, na pia tutaweka namba zake kwenye description kwa wale wote ambao watakuwa na maulizo binafsi kuhusu huduma za BF Suma kwenye swala hili la ugonjwa wa PID kwa watu wa kike. Bwana RJ, asante sana.
Lakini pia sawa, kuna wale wanaume ambao wanapata maumivu sehemu ya chini ya kitovu, mfano wa yale maumivu ya mtu ambaye ana PID.
Ndio.
Tunasema hilo linakuwa sio tatizo la PID.
Ndio.
Mwanaume ili ahisi maumivu katika sehemu hiyo, sawa, anawezekana akawa ana matatizo matatu. Kati ya haya matatu anaweza akawa nalo moja ama anaweza akawa nayo yote, sawa.
Ndio. Ndio.
Changamoto ya kwanza ni tezi dume, sawa.
Tezi dume, ndio.
Hii inaweza ikamsababishia mwanaume kuhisi maumivu kuanzia sehemu ya chini ya kitovu mpaka kwenye kiuno chenyewe, akawa anahisi maumivu. Lakini pia kuna UTI inamsababishia mwanaume kuhisi maumivu katika sehemu hizo pia. Ina maana nachotaka kusema ni kwamba mwanaume anapohisi kwamba anahisi maumivu sehemu hizo ambazo kwa wanawake huwa zinawapata wanahisi maumivu wakati wa PID, kwa wanaume inakuwa sio changamoto ya PID. Sawa?
Sawa.
Lakini changamoto nyingine ni bladder stones, kuwa na vijimawe mawe kwenye kibofu cha mkojo. Hii pia inakuwa inasababisha maumivu ya kwenye pelvic, kwenye fupa nyonga hilo la mwanaume, au maumivu kuanzia sehemu hii ya kitovu kushuka chini kwa mwanaume. Hayo ndio yanakuwa ni magonjwa ambayo mara nyingi yanasababisha changamoto hiyo ya maumivu kwa sehemu hizo, lakini inakuwa sio PID.
Oh.
Nadhani na hapo tunakuwa tumemaliza. Pia tunawashukuru Mic Media TZ kwa kutufanyia leo interview.
Haya, hata sisi tunashukuru pia Daktari RJ kwa kutupa ufafanuzi huo, na imani tutakuwa tumetatua tatizo ambalo linawakumba watu wa kike wengi, maana kuna wengine wanapelekea hatua hadi ya kupoteza vizazi sababu ya UTI sugu au PID.
Nadhani hii itakuwa imewafikia watu wengi na pia tumewasaidia watu wengi kujua suluhisho la changamoto hiyo ya PID.
Haya, asante sana.
Haya, usiku mwema.